Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Edison Mahamud, miaka 44, mkulima. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Kafua, kata na tarafa ya Nyamiaga, wilaya ya Ngara, kwa kupatikana na nyara za serikali zaniwazo kuwa ni meno ya tembo. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 10 za alfajiri katika kijiji cha Benako na kata ya Benako wilaya ya Ngara akiwa na vipande hivyo vitatu vinavyokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 12 alivyokuwa akivisafirisha kwenda kuviuza kwa kutumia usafiri wa pikipiki yenye namba MC 977 DGZ aina ya bajaji Boxer. Kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu kulitokana na ushiriki mzuri wa wananchi ambao walitupa taarifa fiche zikiwa na lengo la kung'amua mtandao huu wa ujangili kwenye mkoa wetu. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mshtakiwa sio mara ya kwanza, ni mwindaji haramu, kwa sababu kwenye tukio hili walikuwa wawili, mwenzake alifanikiwa kukimbia, lakini kile tulichokipata ni kwamba kilichokuwa kinatafutwa lilikuwa ni soko. Kwa hiyo walileta hivi vipande vitatu kwa maana ya kujua soko halisi likoje. So, kwa bahati nzuri au nzuri kwetu pia mbaya kwao, taarifa zikawa zimetufikia kwamba ni mzigo mzima unakuja. Kwa hiyo tukakamata kile kilicho kamatwa mpaka hii leo. Bado niwaonye wakazi wa Kagera wanaofikiria kwamba anaweza kujitajirisha kupitia mapori na hifadhi zetu, waache mara moja, kwa sababu hakutakuwa na salia mtume dhidi yao. Sote kwa pamoja tuna jukumu la kulinda maliasili hizo. Ni jukumu la kila mmoja wetu. Kama zisingelindwa na wenzetu waliotutangulia, wazazi wetu, ni wazi kwamba leo sisi tungekuwa hatuna kitu. Tukumbuke utalii una mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa. Tunatarajia kumfikisha mahakamani mara tu uchunguzi utakapokamilika. Nisisitize tena, hakuna atakayebaki salama kwa namna yoyote ile akijihusisha na biashara hii ya ujangili. Kwa kifupi ni kwamba ujangili haulipi. Niliyokaa hapa, hili ni tukio la kwanza, lakini haimaanishi kwamba hayafanyiki, kwa sababu kabla mimi sijaripoti kulikuwa na tukio lililotangulia ambalo lilikamatwa gari huko huko wilayani Ngara likiwa limejaza gari aina ya pickup ikiwa imejaza nyama za wanyama waliouawa kutoka kwenye hifadhi yetu ya Burigi Chato. Maana yake ni nini? Kwamba matukio haya yapo. Wako ambao wamefanikiwa kutoroka bila kukamatwa, wapo. Lakini kama hawa tumewakamata haimaanishi kwamba hakuna kabisa. Upo uwezekano mkubwa akawa wapo ambao walifanikiwa kuteleza na tukafanikiwa kuwatia nguvuni. Lakini kwa kasi tunayokwenda nayo sasa, ninaamini hali itakuwa mbaya zaidi kwao. Ni bora wabadilishe, wafikirie pia ni aina nyingine ya biashara ya kufanya.